Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi ambaye ni dada wa taifa, Zari the Boss Lady na Shakibi. Moja ya video ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo alikuwa na enjoy na mpenzi wake wakiwa nyumbani, wakiwa wanamwagilia moyo huku wanacheza music kama wapenzi tu, waliamua kufurahia wakiwa nyumbani. Sasa video hii imekuja ikaendelea kuzua gumzo, huku Mange Kimambi akidai ya kwamba baada tu ya kuona White Party ya Hamisa Mobetto imeenda viral sana, ameamua kuja na hiki ili apite na upepo wa Hamisa Mobetto. Ameposti video hiyo akasema kwamba ehe, aibu naona mimi huku. Oh, Zari Mange Kimambi anakwambia aibu anaona yeye akiwa zake Marekani. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Zari na kitoto chake cha makamo jamani. Zari akiwa na kitoto chake cha makamu. Hii ni kisa tu Hamisa Mobetto ametolewa na kufanya white party akiwa na mpenzi wake. Mwambie mpenzi wako atafute pesa, hakuna kuenjoy ukiwa nyumbani. Oh, naambiwa amwambie mpenzi wake atafute pesa, hakuna kuenjoy ukiwa nyumbani, huo ni umaskini. Maoni ya Zari, maoni ya Mange Kimambi kwenda kwa Zari the Boss Lady, unaambiwa huwezi ukafanya maokoto ukiwa nyumbani, lazima utoke uende viwanja. Lakini hakuishia hapo tu, akaiposti moja ya video hii hapa ambayo na mimi nataka nikusogezeni hii hapa.
All I is, nothing feels better than this. Nothing feels better. Nah, we don't gotta hide. This is what you like, I admit.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku wadau mbalimbali wakiandika maoni yao, wakiendelea kuzungumza kwenye viwanja vya komenti. Na wewe ninakusii kama mwanafamilia wa Safi Online au mdau wa Safi Online, andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi usubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu bibi wa miaka 60 kulelewa na kijana wa miaka 20, kuolewa na kijana wa miaka 27, huoni aibu kweli? Unaambiwa Zari the Boss Lady, una miaka 60 alafu unakuta umeolewa na kijana wa miaka 27, huoni aibu kweli? Oh. Lakini huyu akaja akasema kwamba aibu ya nini sasa? Alivyofanya Mtume mkaona ni suna, kufanya Zari na watia aibu, ka ebu tulieni basi. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema umeona naambiwa alivyofanya Mtume kumwoa mwanamke mwenye umri mkubwa, nyie mlifanya suna, lakini kufanya Zari the Boss Lady leo nyie mnaona ni makosa. Tulieni jamani. Lakini huyu akasema kwamba waache wale raha, waache wale raha bana. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa raha zao shida za kwenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu na houseboy wake wanacheza tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari ndo kachangamka bana, maisha ndo haya haya. Unaambiwa Zari the Boss Lady ameamua kuchangamka, amechagua upande ulio bora, amechagua maisha yaliyo bora. Unajua kikubwa ni furaha, hatuangalii umri wa mtu, mtu ana umri gani, lakini kama ndo mtu sahihi kwako. Yaani mapenzi hayachagui. Ndio maana hata jana Esma Platnumz anakuambia mapenzi hayachagui, mapenzi hayabagui, mapenzi Basi tu kama Diva the Boss Lady kila siku anazungumza mapenzi kwenye lavidavi, lakini huyo huyo mapenzi yanamliza. Kwa hiyo mapenzi hayachagui, mapenzi ni mtu tu. Ukimpata mtu sahihi utaenjoy sana mapenzi yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa upande wangu mie naona bora kupata dogo hivi kuliko kutumia ile miplastiki. Lakini huyu hapa akasema kwamba kitoto cha sekondari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tafuta na wewe cha kwako jamani, msaada nyimbo aliyoimba hiyo ni ya nani jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba endelea tu kuona aibu sio shida zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaona kwa furaha eti na yeye aposti, na yeye ameona na yeye aposti ili atembee na upepo wa Hamisa. Maskini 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 ya Mungu, pole sana dada yangu, unaumia ukiwa wapi jamani? White party yako ilibuma, ya mwenzako naiona iko shwari na pesa ni za maokoto. Unaambiwa white party ya Zari the Boss ilibuma, lakini mwenzako namuona iko shwari na ni pesa za maokoto hizo. Oh, Hamisa Mobetto naye ana pesa za maokoto jamani. Walimwengu wameendelea kuandika maoni yao, nawe kama ilivyo ada nilivyokuambia toka mwanzo, andika maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, na sisi tutakuja tupite nayo kwenye content ambayo inafuata hapo. Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.